Change when it comes to APDK.
Kwa mujibu wa mtandao wa Plastic Ocean, zaidi ya tani milioni 380 za plastiki huzalishwa kila mwaka ulimwenguni kote, huku asilimia 50 zikiwa ni kwa matumizi ya mara moja na zaidi ya tani milioni 10 za plastiki hutupwa baharini kila mwaka. Katika kukabiliana na tatizo hilo, Bunge la Jumuiya ya Afrika ya Mashariki limetoa wito wa kuzitaka nchi wanachama kudhibiti na kupiga marufuku matumizi ya mara moja plastiki. Rajab Hassan anaarifu zaidi.
Ripoti inathibitisha kuwa plastiki ni taka inayotishia uhai, ikileta madhara katika mazingira na kwa viumbe.
Single-use plastics are polluting the majority of ecosystems from rainforests to the world's deepest ocean trench. When consumed by fish and livestock, plastic waste ends up in our food chain.
David Ole Sankok anayewakilisha Kenya anadhihirisha wasiwasi wake hasa kwenye chakula kilichochafuliwa na plastiki.
10 million tons of plastic are dumped into our ocean. We eat this plastic through seafoods. God knows how many kgs I've eaten so far, but surely it is alarming.
Kwa mujibu wa kifungu cha 111 cha mkataba wa uanzishwaji wa jumuiya, suala la uhifadhi, kulinda na kuboresha mazingira linatambuliwa. Mlozi Shogo, Mjumbe KTN News, Kigali, Rwanda.
Basi taarifa hiyo ya Rajab Hassan ambaye yuko mjini Kigali pale Rwanda ndio inatukamilishia taarifa za KTN leo jioni ya leo. Asante sana kwa kutazama. Kwa niaba ya wenzangu tunasema shukran za dhati. Taarifa zaidi utazipata kwa lugha ya Kiingereza mwendo wa saa 3. Mimi naitwa Ali Manzu, endelea kutazama. Asante.